Kwa kuwa na afya njema. Kwa majina naitwa Juliana Mwakibasi. Mimi ni mdau wa kampuni hii ya Neolife toka 2019. Mimi nilikuwa na changamoto ya afya kwa ajili ya mgongo, miguu pamoja na moyo. Moyo ulitanuka. Nafikiri tumeelezwa vizuri hapa ni jinsi gani tunapata maradhi ambayo sio ya kuambukizwa. Kwa hiyo baada ya kukutana na malaika wangu ambaye alinionyesha kwamba utapona, virutubisho vipo, ni wakati nimesumbuka sana, nimeenda hospitali mbalimbali, nikianzia hospitali ya rufaa hapa, nilikuwa natibiwa kila siku kwa ajili ya kunyosha huu mgongo na miguu kwa muda wa miaka 3 na miezi 8. Nikaenda Muhimbili kitengo cha mifupa Moi, lakini napo nikakaa kule miezi 2, lakini sikupata jawabu sahihi, na hospitali zingine zingine. Lakini baada ya kutumia virutubisho hivi ikiwemo Provitality, magnesium, calcium and magnesium na bidhaa kadha wa kadha, ndio zimenifanya niwe hivi. Na uzito pia ulikuwa uko mkubwa, nilikuwa na kilo karibu 88, lakini sasa hivi na kilo 74.
Wow, makofi kwa bidhaa tafadhali. Asante sana. Nashukuru sana mama. Asante sana. Karibu.
Halo, habari za asubuhi. Neolife, Maisha.
Maisha. Neolife.
Naona watu wanashangaa kuhusu habari za asubuhi. Wageni tupo na ni mara yenu kujua kampuni hii, ndio maana ni habari za asubuhi. Kwenu imekuwa ndo mara ya kwanza, ni habari za asubuhi. Halo.
Halo.
Kwa jina naitwa Doris Kaponda, ni mwanachama wa kampuni hii ya Neolife. Kampuni hii ilinikuta mbali sana, ilinikuta kwenye changamoto za magonjwa, magonjwa ambayo ni makubwa, ambayo yakikupata wewe wanakuambia hamna kupona. Lakini kufuatana na kampuni ya Neolife ilienda kutoa magonjwa hayo. Gonjwa la kwanza lililoanza ilikuwa ni kansa ya titi. Kwa hiyo nilikuwa natibiwa rufaa muda wa miezi 8 bila kupona. Wanasema kwamba mpaka tuwe madaktari 7, unawapata wapi? Nilikuwa na kliniki tarehe 15 na tarehe 30. Kila unapoenda wako watatu, kila unapoenda wako wanne. Lini nitakapopata madaktari bingwa 7 kunifanyia operation? Ilishindikana. Ugonjwa wa pili ulikuwa ni paralyze. Baada ya kupata kansa ya titi ndio niliparalyze. Lakini kuna hospitali ambayo nayo nilienda wakasema ni bora zaidi kuliko vyote. Nilienda hospitali ya Ikonda, ilishindikana. Halo. Lakini baada ya kuanza kutumia virutubisho hivi hapa vya kampuni ya Neolife International, jamani, ni mzima kama mnavyoona, sijafanyiwa operation. Mkono na mguu.
Piga makofi kwa ajili ya product tafadhali. Wow, asante sana mama. Labda kwa kumalizia mama yangu, tuambie unaendeleaje sasa hivi baada ya kutumia bidhaa zetu?
Sasa hivi naendelea vizuri, ila mara ya kwanza nilikuwa ni kabibi fulani, lakini sasa hivi ni kasichana.
Safi kabisa. Wow, makofi mengi mengi tafadhali. Okay. DJ, naomba weka muziki mzuri mzuri wanaporudi mama.